Na kinara wa chama cha Green Thinking Action Party GTAP Daktari Isaac Kalua amewataka viongozi mbalimbali ambao wako katika nyadhifa zinazowaguza Wakenya moja kwa moja kutoweka tamaa ya uongozi na ufisadi, huku akitaka wote wakiwemo wanasiasa kuwa na utu. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay alipohudhuria mazishi ya Mama Siprosa Yugi, mamake rafiki yake aliyekuwa miongoni mwa waanzilishi wa chama hicho, alisema yapo maadili ambayo yanastahili kuzingatiwa na waliopewa nafasi za uongozi iwapo Kenya itapiga hatua. Kadhalika, Daktari Kalua amehimiza upanzi wa miti ambao unaambatana na miaka ya mtu ili kuwafikia malengo ya miti kama alivyoahidi Rais.
Usafi. Na hakuna usafi ambao unazidi mambo ambayo tunahitaji ya kimazingira. Na leo ni siku muhimu kabisa katika Kenya yetu ambayo tunashughulikia maneno ya mazingira, siku ya mazingira. Mama alipenda usafi na alifanya usafi kuwa upendo kwa kila mtu aliyemjua. Kwa miaka 87 alikumbusha watu jinsi ya usafi. Na nina furaha sana kumzika mama siku kama ya leo, siku ambayo tutamkumbuka kwa usafi ambao kila familia, kila kanisa, kila shule linapasa kujishughulisha kwa maneno ya mazingira. Wakenya, kama tunaweza kuhakikisha kitu chako usikae nacho, ufisadi tulio nao hautakuwa Kenya. Na mama kwa miaka 87 alitufunza hayo.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ili ni kusema asante sana kwa wale ambao umechukua muda wenu kutazama taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo ya mazingira. Pengine niguzie tu wawili ambao umetuandikia. Edward Oluchiri akitazama taarifa zetu kutoka Kajiado anasema asante sana. Tuna Jotham Inzofu na Albert Mukungu, asante sana. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1. Naitwa Mary Kilobi Atwoli, kwa heri kwa sasa.